Hii ni Mtoro TV.
Man qala inna an-nasa qad halaku faqad ahlakahu. Mtume anasema ukisema sasa hivi hamna wacha Mungu, wewe ndio umewatoa wacha Mungu kwa kinywa chako, lakini wacha Mungu wapo. Sasa hivi hamna wa kweli, wewe umewatoa wa kweli kwenye mdomo wako, lakini wa kweli wapo. Sasa hivi hamna watu wanaopendana kidhati, wewe umewafukuza kwenye mdomo wako, lakini wapo watu wenye upendo wa kidhati, wapo hata kama mmoja mmoja wapo, sema nadra, lakini wapo. Ndio imani ambayo Mtume aliyokuwa amewafundisha maswahaba wake ridwanullahi taala alayhi. Imani hiyo ndio imevuna, imesababisha kupatikana upendo. Kwa hiyo mpaka hapa tutaelewana ni kwamba watu wanachukiana, hawapendani, baba na mwana, babu na mjukuu, muda mwingine hakuna cha uchawi, hakuna nini, rafiki na rafiki, urafiki, wanavaa suti mzuri, wanatembea wote, wanavaa kanzu vizuri, wanavaa vilemba vizuri, wanavaa sare, lakini katika moyo, katika mioyo upendo upo wa kidhati. Upendo huu upo, apate yule nikose mimi. Eh bana, kuna viwanja, kuna kiwanja, mimi nataka nitoe bana, nikupe wewe hiki kiwanja, lakini naona wewe una usahiba na yule mwenzako. Mimi nataka nitoe mwaka huu na ikifika inshallah mwakani nitatoa kiwanja kingine, nataka nikupe wewe, sio wakfu wala nini, utajua mwenyewe unavyotaka, nikupe wewe au nimpe yule rafiki yako. Alafu muone atakwambiaje, kama atakwambia au kama atakwambia nige mimi. Hii ni mifano ala sabili ni mithali, ili tuendane sambamba na darasa letu la upendo ni katika dini. Kwa hiyo upendo ukiwepo ndani ya moyo, huyu mtu ndo yale maneno ya Mtume, imani yake inakuwa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, ay la yu'minu imanan kamilan, imani iliyokamilika. Imani iliyokamilika, lazima upendelee kwa mwenzako kile unachokipenda wewe kwenye nafsi yako, ndio upendo unazaliwa baada ya imani. Na imani hii sio imani ya kawaida. Imani iliyokuwa na ikhlasi ndio inazalisha upendo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithi al-Qudsi, imekuja katika riwaya Imam Tirmidhi, almutahabuna fi jalali ala manabiri min nuri. Riwaya nyingine, almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yathbituhum an-nabiyuna washuhada. Umeiona? Wanaopendana, wanaopendana. Unampenda wewe? Na mimi nampenda kweli. Wewe unampenda kweli wewe? Unaijua daraja ya upendo? Sema Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie nimpende kidhati. Unampenda? Umeiona daraja ya upendo? Mungu anaposema, anasema wale wanaopendana, almutahabuna fi jalali, wanaopendana kwa ajili ya mimi Mungu, hawana jingine, hawana jingine, hamna la pili hapo. Allah na wewe, wewe na Allah. Yaani unampenda mtu kwa sababu ya Mungu, sio anakupa pesa, sio amekuweka katika wadhifa wake, sio amekuweka katika ofisi yake, sio kwa sababu amekuchagua wewe uwe nani, katibu, sijui mshika hazina, sijui katika ofisi, sijui katika banda. Nampenda kwa sababu ya Mungu. Ndio maana tukasema upendo ni katika dini, unakuwa hapa, sio mdomoni. Upendo huu unatengenezwa na imani. Imani inatengenezwa na nini? Na matendo mema. Mungu anawasifu almutahabuna, wale wanaopendana, fi jalali, kwa ajili yangu mimi, lahum manabiru min nurin, watakuwa kwenye mimbari za nuru. Mimbari sio hii, na kama hii maana yake yani itakuwa ni sehemu ya kunyanyuka, yani watakuwa wanaonekana kama unavyoona mnara wa juu wa msikiti huu, watu wote wanawashangaa wale, hey, fulani na fulani, Musa na Umar, Juma na fulani, Wanapata nini wale? Ukiangalia, mbona walikuwa wale sio watu wa kukesha kesha usiku kusoma Qur'ani? Mbona wale walikuwa sio watu wa kuamka usiku dhikri? Walikuwa hawana sifa hiyo. Hata kama tulikuwa tukikaa kule duniani tukifurahi, tukizungumza, tukikaa katika majlisi yetu, tulikuwa tukiuliza sio watu wa ibada hizo mara kwa mara, wamepata vipi daraja ile wale? Mungu anasema lahum manabiru min nur, lahum manabiru min nuri. Angalia cha mbele, yaghbituhumun nabiyuna, manabii, manabii, manabii manake mitume, watawashangaa wao, sio watawaonea wivu. Sio wivu, watawashangaa wao. Ghibtu hapa maana yake yaghbituna, maana yake watawashangaa. Nabii hawezi akakuonea wewe wivu daraja yako. Yeye nabii mtume bana, akuonee wivu wewe vipi? Yeye daraja yake ya juu. Hakuna daraja kama ya manabii, ni daraja ya juu, ya hali ya juu. Kwa hawezi akakuonea wivu, isipokuwa watashangaa. Ghibtu kwa maana mshangao. Mtume katika dua yake alikuwa anasemaje? Allahumma hibta la ghib, Allahumma ghibta la hibta, Allahumma ghibta la hibta. Dua ndogo tu, dua ndogo ya kumlinda mtu na hasad na mambo mabaya mabaya. Neno dogo, maneno mawili, Allahumma ghibta la hibta. Ukisherehesha hapo utatoa mijeledi na mijeledi. Utia jawami'ul kalim sallallahu alaihi wasallam, ndio sifa yake. Moja katika sifa yake amepewa neno moja, anaweza kalizungumza wewe utasherehesha haumalizi mpaka kiyama. Allahumma ghibta la hibta, Mungu nakuomba unijalie mimi niwe na, nikimwona mtu anafanya jambo la kheri na mimi niwe na pupa ya kufanya ile kheri. Dua hiyo, Allahumma ghibta la hibta. Mungu nakuomba nikimwona mtu anafanya jambo jema, nina uwezo, nina pesa, tajiri mimi, lakini bakhili, sina hata wivu. Mwenzangu anatoa kwenye mambo ya kheri, mwenzangu anasaidia kwenye mambo ya kheri, sina wivu. Dua hiyo, Allahumma ghibta la hibta. Nikimwona mtu anafanya anasaidia katika mambo ya kheri, Mungu na mimi nipe himma, yani niumie kwenye moyo wangu, mbona mimi sifanyi vile? Ndio ghibta. La hibta, sio hibta. Hibta yani wewe ukimwona mwenzako amepata unamwombea ubaya, ile neema yake iporomoke. Ukimwona mwenzako anapata anafanikiwa kwenye biashara, unakaa kikao, unaumia, roho inauma nyeusi, inakuumiza, ina tokota tokota. Kwa nini kapata yule? Amefanikiwa vipi yule? Kampa nani yule? Imekuwaje yule? Allahumma ghibta la hibta. Hii sasa ya pili. Kwa hiyo manabii watashangaa, hawa watu daraja hii wameipata vipi? Manabii yaghbituhumun nabiyuna washuhadau, yani watawashangaa manabii na mashahidi, ambayo ni daraja ya hali ya juu, kuwashangaa watu waliokuwa wanapendana duniani. Yaghbituhumun nabiyuna washuhadau, manabii na mashahidi. Hawa walikuwa wana ibada gani wanayoifanya? Jamani, sio upendo wa kumpenda msanii jamani, sio hivyo, ni upendo ule vile vile, lakini ule sio upendo. Lakini na ule ni upendo, sio watu wanapenda. Wengine wanapenda mpaka wanamwiga vile alivyo ule msanii fulani, dola fulani, nchi fulani, fulani anatamba, sasa hivi ipo juu huyo. Mwingine anavaa kama yeye, mwingine anajichora kama yeye, nyota huyo, superstar huyo. Hakuna superstar na hakuna nyota kama Mtume Muhammad na maswahaba. Hawa ndo nyota na hawa ndo masuperstar, na ndo tunaowazungumza. Kikao hiki kinawahusu wao. Hao wengine watu watakufelisha tu hao duniani tu hapa hapa, hamna lolote. Sio upendo huo, maana kuna wengine wanawapenda hao, tena wanawapenda kweli kweli. Usimtukane bana wewe mbele yake, wala usimseme vibaya, wala usimwongelee vibaya.
Inawezekana akawa anaitwa Musa au Umari, huyo huyo, lakini azungumzwe vibaya Mtume Muhammad, ona atakavyokuwa, hana habari wala hana time. Wazungumzwe vibaya maswahaba, wala hawana muda. Mseme vibaya, mzungumze vibaya, uone atakavyokutukana, atakavyokumiminia mitusi. Je, ndio upendo wenyewe huo? Hapana. Waliopindana kwa ajili ya Mungu. Riwaya nyingine, wajabat mahabbati lilmutahabina fiya walmutajalisina fiya walmutabadhilina fiya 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 fiya, kwa ajili ya Mungu basi. Kumbe inawezekana Mungu akakupenda kwa kumpenda mwenzako Musa, ndo maana yake. Inawezekana kumbe Mungu akakupa bonge la tunu, bonge la donge nono, akakupa nini? Upendo, akakupa mapenzi. Inawezekana. Kwa sababu ya nini? Unampenda mwenzako kiikhlasi na kidhati. Kumbe inawezekana kiamu leli Mungu akakupenda, sawa, ibada zako za usiku bila shaka miongoni mwa mambo yatakayokufanya upate upendo, Mungu akupende, ukawa una mapenzi kwa Mungu wako, kiamu leli usiku ukasimama, ukaswali, ukasoma Qur'ani, ukaleta dhikri. Hii miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vitakavyokufanya Mungu akupende kusoma Qur'an, bila shaka inajulikana. Lakini kumbe inawezekana Mungu akakupenda kwa sababu wewe unampenda mwenzako kidhati, na sio lazima awe ndugu yako. Tunaswali msikiti wa Makonde wote, tunaswali msikiti wa Mtoro, fulani tunaswali naye, ndio ukaanza humo humo upendo, imani inakuwa, imani inazidi, imani inaongezeka, imani inaongezeka, ukapata daraja wewe ya upendo, mapenzi, ukawa unampenda kidhati na Mwenyezi Mungu akakupenda. Wajabat mahabbati. Mungu anasema hadithi nyingine al-Qudsi, lazima lazima, yani mapenzi yangu yamelazimika, lilmutahabina fiyya, kwa wale ambao wanaopendana kwa ajili yangu mimi. Daraja ndogo, yani Mungu anakupa upendo. Sio hivyo tu, walmutajalisina fiyya, wamekaa kikao kwa ajili yangu mimi, kama msikitini, kama nyumbani, kama kuna majlisi kila siku watu wanakaa kazi yao kukumbushana dawa na saha kwa ajili yangu mimi. Mwabudu Mungu, tuache mabaya, tuache machafu. Walmutajalisina fiya walmutabadhilina fiya, unampa mwenzako, unamsaidia kwa ajili ya Mungu. Sifa tatu. Kwanza, mutahabina, wanaopendana na wanaokaa vikao vyao kwa ajili ya Mungu, wanazungumza mambo ya kheri. Umo umo inawezekana nafha, nguvu ya Mola, rehma ya Mungu ikateremka ikawafikia, ikawa ndio sababu ya nyinyi kupendana kidhati na Mungu akawapenda. Walmutabadhilina, wanaopendana kwa ajili yangu mimi, wanaopeana. Kumbe inawezekana vile vile kule kupeana, kumsaidia mtu, kumpa kitu mtu, ikasababisha ukapata upendo wa Mwenyezi Mungu. Sio ibada ndogo, sio jambo dogo, upendo, kupendana. Lakini upendo gani? Upendo kwa ajili ya Mungu unasababisha mapenzi ya wewe kupendwa na Mungu. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni kwamba watu kupendana, tena ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamekosekana zama zetu, watu kupendana. Familia hazipendani. Familia, hatusemi hao watu ambao kwamba wapembeni, familia hazipendani. Familia, ukitaka kujua hili jambo limekosekana sana, familia kupendana hazipendani, sio wote, lakini wengi ndani ya familia wao kama wao hawapendani. Tena utasikia tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, badala ya huyu anakuja huyu, badala ya huyu anakuja huyu, lakini hawapendani. Na pengine wengine washapizana, na pengine wengine washatamkiana maneno machafu, hawapendani. Hakuna upendo, hakuna upendo, kwa sababu kama unampenda mwenzako kidhati, hayo mengine yanakuja vipi? Kila kitu utakiona wewe hayin layin dhaif sahal, basi utakiona chepesi.
Si unampenda? Lakini kama haumpendi kidhati, ndio yatakuja mpaka maneno mengine ya kuapizana humo humo, usisogelee jeneza langu, wala usinikafini, wala usinioshe, wala usije kunizika. Yote kwa sababu hakuna upendo. Akihudhuria huyu, maiti yangu ijikunje, sijui itajikunja wapi. Akihudhuria huyu kwenye jeneza langu, au akihudhuria huyu mimi ninaposwaliwa, wengine mpaka kuswaliwa swala ya jeneza haitaki. Ni mambo ambayo kwamba yanatokea na ni yapo katika ulimwengu wetu. Swala yangu huyu swala asije kuniswalia, hajui kumbe wakati ule anahitaji sana dua. Yaani wakati ule anahitaji sana dua ya kila mtu, hata kama mlevi, kama ungejua ungemwachia dua yake ajikuombea. Sikwambie huyo aliyokuwa mzima, sikwambie huyo aliyokuwa ndugu yako, sikwambie huyo ndugu yako tena ana hurma zaidi na wewe. Inawezekana ile hurma yake ikapelekea kumletea tawadho, khushuu, unyenyekevu, ndugu yangu, jamaa yangu, kaka yangu, dada yangu, ikawa hurma ya hali ya juu. Kwa sababu ya nini? Ndugu yako. Kwani kwa nini anayetawalia kuswalia ni ndugu? Kwa nini? Kwa sababu ana hurma zaidi, ndio maana akawa ndugu, na ndio maana anatakiwa awe karibu, awe katika yule jamaa wa maiti akrabu auliyai, kwa sababu yule ana hurma zaidi. Kwani kwa nini wanaoingia katika kaburi wanakuwa ndugu? Akrabu auliya, akrabu auliyai. Kwa nini? Kwa sababu wale wana hurma zaidi. Kwa hiyo inawezekana yale matendo yao, hata kama kuna jambo wameliona, kama katika kumuosha, kama katika kumkafini, wana huruma, watamstiri, hawasemi, wataficha. Na ndio maana wakatakiwa wawe karibu wakati wa kumuosha, kumswalia, kwenda kumzika, kwa sababu wao wana huruma zaidi. Lakini upendo umekosekana mpaka kwenye ndugu.
Hii ni Mtoro TV.